Yakijiri, wandani wake Rais William Ruto kutoka eneo la Ukambani wanaihimiza kambi ya upinzani kuendeleza siasa za baada ya uchaguzi na kuzingatia maendeleo ya muda mrefu ya Kenya pamoja na ustawi wa vizazi vijavyo. Mbunge wa Mwala Vincent Kawaya amesema Kenya haiwezi kuendelea kupanga mustakabali wake kwa kuzingatia vipindi vya uchaguzi vya miaka 5 pekee. Akizungumza wakati wa mkutano wa kushirikisha wananchi mjini Athi River katika eneo bunge la Mavoko, Kawaya alisema maendeleo hayapaswi kuishia katika mkomo wa muhula wa rais. Alisema serikali zinazofuatana zinapaswa kuwa na uwezo wa kurithi, kutekeleza na kuboresha ajenda ya kitaifa ya maendeleo ya muda mrefu. Amesema ruwaza inayopendekezwa ya mwaka 2060 inapaswa kuwapa Wakenya fursa ya kujadili aina ya nchi wanayotaka kuijenga kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Ni ya kwa afadhali, na asubuhi na mapema saa 2 tutawapanga, maana William Samoei Ruto anarudi tamu ya pili. The only difference yeye kurudi ni sababu kura hazijapigwa. Hao watu wakishindwa kujipanga, waache William Samoei Ruto aendelee kupanga Wakenya, wapate manyumba, watoto wasome.
Kuna viongozi wanasema tusiongelelee kuhusu beyond 2030. Sasa Kenya itakwisha 2030. Na kama hatutaongelelea beyond 2030, Kenya itakuwa inafanya nini na tax yenu beyond your 2030? Na ndio nasema viongozi ambao nyinyi hamuna vision, tafadhalini wacheneni na wale ambao wako na vision, tuzungumze pamoja na Wakenya. Rais mwenyewe ameonyesha ujasiri, courage. The president has shown a lot of courage to steer this discussion so that Kenyans can discuss their future. Ndio tuweze kujua beyond 2030, kwa sababu it's here with us.